Poa.
Yes, bana, bado uko na rais wa burudani the entertainer Sikwal, naitwa Chris B, niko na waziri wa burudani kabisa Lusako Barnabas
Yes, of course. Na wakati huu hapa huu nataka nikulete plus 255 nikukutanisha na mwanamuziki mkongwe kabisa Mike Tee ama Mnyalu, anajulikana kwa jina la Askofu.
Bongo. Aha. Yeah.
Askofu bwana amefurahishwa sana na mapinduzi ya teknolojia.
Aha.
Yes, of course, mapinduzi haya amesema yanachangia sana kukoma kwa ukandamizaji uliokuwa ukiletwa na wanunuzi wa album na kwamba walikuwa wakiwalalia sana wasanii na wanamuziki kwa ujumla kwa kuwapa fedha ndogo na kubana sana soko lao.
Aha. Yeah. Oh yeah. Da.
Yes, Mike Tee hapa anapiga mstari.
Aha.
Kitu ambacho kinaniaminisha kwamba muziki wa sasa ni biashara ukilinganisha na kipindi chetu ni kwamba zamani distributors wako watatu wanne ambao wakiambiana kwamba Mike usichukue albamu yake, huwezi ukauza sehemu yoyote kwa sababu wale ndio giants waliopo. Sasa hizi kuna digital platforms nyingi ambazo unaweza ukauza. Ni the matter ya jinsi wewe utakavyojitangaza, na kujitangaza kumekuwa na njia nyingi. Zamani tulikuwa tunatumia radio, tukaja TV, lakini sasa hivi kuna digital platforms. Kwa hiyo inachotakiwa ni akili na kusoma jinsi gani unaweza ukapenya, jinsi gani unaweza ukauza. Kwa hiyo muziki wa sasa hizi una hela kwa sababu kuna wigo mpana wa kuuza, soko limekuwa kubwa kwa sababu kama zamani unatumia redio inaweza labda inasikika Iringa peke yake. Sasa hivi kuna digital platform, umeupload nyimbo leo, mtu wa Russia wapi huko ambaye ni shabiki yako labda aliondoka siku nyingi anaipata siku hiyo hiyo. Kwa hiyo biashara imekuwa rahisi upande wa teknoloji inavyokuwa, biashara imekuwa rahisi sana kuliko kipindi sisi tunavyoanza.
Okay.
Amesema imekuwa rahisi sana kuliko kipindi sisi tunavyoanza. Wakongwe.
Wakongwe of course.
Wakongwe pekee wanaweza kaelewa.
Na wanasimulia vizuri sana zile changamoto kadha wa kadha ambazo walikuwa wanakutana nazo.
Yes, of course.
Of course walikuwa wanazalisha albamu ambazo ni kidosho, albamu ambazo mpaka leo tumekuwa tukizisimulia katika mtazamo chanya kwamba ujumbe wao ulikuwa unaelimisha jamii, zinaishi na nini na vitu kama hivyo hapo, lakini wakati huo soko lilikuwa la kulaliwa sana.
Yes. Zinaishi bwana, zinaishi bwana. Of course, madistributor walikuwa wachache tofauti na siku hizi.
Ah,
Distributor wa kawaida unaweza ukamlipa kwa kiasi kidogo sana cha fedha na ukadistribute kazi zako pote ulimwenguni.
noma sana. Okay. Zamani bana, watu maarufu walikuwa akina Mamu, akina GMC na vitu kama hivyo hapo. Hawa ndio walikuwa watu ambao wamebobea sana kwenye upande wa huo.
Na akikusagia mmoja kunguni basi wewe umekwisha.
Ah, imeisha hiyo babu, hiyo inakuwa yani kweli tutaonana.
Bye bye.
Eh.
Bana, licha ya wanamuziki kuachia albamu mfululu kwenye Bongo Music Industry sasa, lakini upo wasiwasi mkubwa sana kutoka kwa rapa wakazi juu ya nyenzo za kidigitali zinazotumika kuziuza hizo albamu zao.
Yeah. Asi tunasema kwamba teknolojia imekuwa.
Yeye bado anatoa msimamo wake. Huyu hapa mwenyewe.
Soko always lipo, watu wanapenda mziki, lakini maybe mienendo ya soko ndio inaweza ikawa tatizo, au mbinu na miundombinu ya jinsi gani ambavyo ina mifumo ya ufikishaji kwa soko ndio inaweza ikawa changamoto, kwa sababu watu wanapenda mziki Tanzania ni wengi, na Tanzania sasa hivi ina watu wengi kiujumla, lakini pengine hilo digital markets ambao ndio soko la sasa hizi, je, kila Mtanzania ana access nalo? Hizo nyenzo zilizowekwa, hizo digital platform, are they user friendly? Yani zina urafiki wa kutumikika na mtu wa kawaida ambaye hata pengine sio internet savvy kivile. Kwa hayo ndo machangamoto yake, lakini soko kwa maana soko lipo, lakini ni nyenzo zinazotumika kwenye haya masoko pengine zinaweza zikawa ziko changamoto hapa na pale, unaona. Na hamna Apple Store, hamna sijui Spotify, kwa huwezi kushindana mauzo na watu wa nchi zingine ambazo hizo wanazo specifically, unaona. Kwa hiyo ni hivyo tu, watu wana bando ili uweze kuzifikia nyimbo, kuwa na mitiririko kwenye streaming, unaona. Je, watu wanaziweka katika maeneo sahihi wasanii wote? Kwa hayo ndo mambo yanayotokea, lakini yes, kuuza album kwanza hutakiwi kuwaza tu soko, unawaza tu kwamba wewe mwenyewe catalog yako na usanii wako, unajiita msanii, kafanya kazi kwa namna ambayo inafahamika ya urasmi, zitoe, kwa sababu ile yenyewe ni capital kwako, ni mtaji kama msanii, and then mambo ya soko yatafuata hapo mbeleni kadri kadri unavyozidi kuimarika. Lakini soko lipo, ni nyenzo na mbinu na mifumo ndio inaweza ikawa na changamoto hapa na pale, kutokana na kwamba mambo ya mitandao, teknolojia bado ni kitu kigeni kwa asilimia kubwa, vast majority ya Tanzanians, na ile uwezo wao kuwa na uwezo wa kupata bando la kuweza kufanya streaming, kuwa na kipato cha kutosha cha ziada cha kusema anaweza akawa anaweza kwenda kulipia subscription Apple Music, subscription Spotify na hivyo, unaona. Lakini soko la muziki lipo na it's beyond just kuweka kwenye mitandao. Watu wanaweza wakafanya tours, wakaenda wakafanya shows, ambayo hiyo ni traditional way ambayo imeendelea miaka yote na mpaka sasa bado ipo.
Yes, mimi naamini fika kwamba soko la sasa la uuzaji wa albamu haliko kirafiki na liko kimatabaka, kwa maana ya kwamba linaowafikia ni wachache zaidi, wale ambao wanaweza kuafford gharama za vifurushi vya internet, ambao wana uwezo wa kuperuzi vizuri mitandaoni, wale ambao wana ubobezi mzuri wa kutumia hizi digital platform.
Yes, of course. Yes, of course.
Hebu chukulia mfano bibi yangu yuko kijijini pale mwanetu, alafu pia ni shabiki labda wa Wakazi, alafu unasikia Wakazi ameachia mdundo ama album.
Na bibi hana Boomplay.
Atafanyeje kuipata hiyo album?
Yes, of course. Unajua bwana, kila kizuri kina ubaya wake ama kina hasara zake, lakini pia kila kibaya kina faida zake.
Of course. Okay.
Moja kati ya changamoto za makuzi ama mapinduzi ya kidigitali kwa sasa ni ufinyu ama watu kuto kujua ama kujiweza jinsi ya kutumia na kupenya kutumia digitali kwa ajili ya faida yao.
Yeah. Oh yeah.
Hiyo ni moja ya changamoto ambazo tumekuwa tukikutana nazo sana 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 sana.
Ndio.
Yes, of course. Watu wengi siku hizi bado wako analog, of course.
Ah, sure.
Ukizingatia digitali haina hata miaka mingi.
Ah, haina miaka mingi.
Zama za kidigitali sio kwamba zimeanza muda mrefu hivyo, unajua.
Yeah.
Ni hivi tu karibuni. Of course sio kila mtu amefudhu na sio kila mtu ana uwezo wa kuendana na zama za kidigitali zinavyotaka.
Noma sana.
Yeah.
Unajua kuna watu bado wanamiliki zile Walkman, unazikumbuka zile?
Bwana da.
Noma kabisa. Sasa zile hazina access ya kuchomeka flash. Labda kama zipo hizi za kisasa sasa hivi. Manake ukiniuliza mi mara ya mwisho kuitumia Walkman, it's been a long time, yani 2005 kwa mara ya mwisho nakumbuka.
Sisi vijana wa hivi karibuni tunaziita MP3 player.
Yeah. Ah, okay. Ah, kwa hiyo zimebadilika kuwa hivyo.
Yes, of course, MP3 player.
Sasa kuna wazee wangu wanamiliki bado Walkman zile, unatumia kanda ile ya cassette ile.
Bwana da.
Haina option ya kuchomeka flash au memory card kama zilivyokuwa hizi za kisasa.
Bwana da. Yaani unatoa kanda moja unaweka kanda nyingine.
Hiyo mwanangu ikimeza unachukua peni fulani hivi amazing.
Unarudisha nyuma.
Unaiunganisha nini na vitu kama hivyo hapo, au ukitaka wimbo fulani next.
Ila ulimwengu umekuwa na mapinduzi mengi sana ya kidigitali.
Sasa katika kitu ambacho mimi nilikuwa nakipenda wakati wenzangu wanazungusha funguo za magari ya baba yao, ya baba zao, mimi nilikuwa nafurahia kuzungusha kanda. Yaani iki nani tu mshua anataka wimbo wa Koffi Olomide Loa, ataka usoge mbele, mshua nipe peni wa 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 wa. Hii hapa
Unakumbuka nyimbo yako ya mwisho uliyosikiliza kwenye zile kanda?
wimbo wa mwisho kabisa nakumbuka wakati mi nilikuwa na dream hizi tatu.
Okay.
Dream ya kwanza ilofeli baada ya kuacha maalama ukutani wakati niko seminari. Dream yangu ya pili ilikuwa kuwa daktari.
Okay. Okay.
Sasa sielewi kwenye udaktari nini kilitokea, yaani mpaka kuna walimu wangu fulani hivi jamaa
Hatari.
kwenye masuala practical, we katumwa na kijiji yule, anasomea kijiji yule, noma sana.
Msomi wa kijiji. Bwana hatari.
Dream yangu ya tatu ilikuwa kuwa mtangazaji.
Okay.
Nakumbuka wazee wa zamani wanakumbuka kulikuwa kuna albamu inaitwa Simba Wanyika, I think Les Wanyika.
Les Wanyika.
Kulikuwa kuna wimbo mmoja unaitwa Amigo, Kasuku, Shilingi ya Ua.
Okay. Okay. Yes, of course.
Zilikuwa nyingi sana.
Bwana wewe ni legendary.
Hiyo ndo ya mwisho kuisikiliza kwa sababu niliifuta wakati najirekodi nikitangaza na nasoma taarifa habari.
Okay. Bwana wewe ni legendary.
Sasa unajua mimi nilikuwa naitwa Mkata Kona. Hiyo exclusive. Hiyo Mkata Kona ilikuwa hivi. Nikiharibu chochote.
Okay.
Mshua alikuwa of course ni moja kati ya watu ambao walikuwa jeshini back in the time, back in the days. Yeah.
Okay, yes, of course.
Sasa maradhi ndio yalipelekea hivyo. Sasa ilikuwa tu tukianza kufukuzana, nikikata kona yani ni kivumbi huko tu, yani kinatimka noma kabisa.
Ni mwendo wa mavumbi tu nyuma.
Kwa hiyo sasa wakati amechukua ile CD yake, of course sio CD we, amechukua ile kanda yake.
Umesahau.
Sawa, amechukua kanda yake sasa asikilize zile Amigo, sijui shilingi ya ua na nini, anakutana pale
Yes, of course. Amna mambo.
kijana anatereza tu. Kipindi hicho najiita Ginex, tari kabisa, natirika pale.
Okay.
Hilo tukio la kwanza. Tukio la pili sasa, kulikuwa kuna redio moja zinaitwa Panasonic.
Panasonic, of course.
Hizo mwanangu zinawashwa siku ya sikukuu, mgeni kaja, au sio? Ilikuwa inatumia betri 12 zimenunuliwa. Kuna mgeni kaenda kupokelewa stendi. Sasa stendi ni kijiji cha pili, mi nimeishi Tanganyika kwenye makuzi, au sio?
Okay. Okay. Yes, of course.
Sasa akienda kumpokea, manake kuna masaa matatu manne yanapotea.
Hapo kwenda na kurudi hiyo.
Babu tukaliwasha washa washa, betri zimeisha.
Zimeisha kwenye masaa matatu.
Masaa matatu hayo. Mgeni kaja kapewa maji, ametulia, awashiwe mziki, redio haiwaki
Iliwasha redio imebumba.
huku na huko wapi? Shua, unajua kuna wale wazee back in the time, back in the days, anajua kabisa hawa watu wamenikosea, anakaa kwanza, anatulia, huyu nimfanye nini?
Anatulia. Anawalia mingo.
Nimfanye nini? Sema sisi tunachofurahia si mgeni yupo, manake zile mikanda haipo, usalama upo.
Usalama upo. Usalama upo. Mgeni akishaondoka.
Akishaondoka tu mgeni, hata iwe ni baada ya wiki 3, babu. Sasa yani watoto wa miaka 2000 hawana cha kusimulia kuhusu.
Hizi mambo hawezi kuelewa. Hizi mambo hawezi kuelewa. Of course hii imekuwa ni moja kati ya stories za pembeni. Niko nakula story na Mr. President.
Kumbuka hizo redio zilikuwa zina taa fulani hivi nyingi, rangi tofauti tofauti.
Zinawaka. Ta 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 ta.
Ewa zamani BBC, Boni before computer, badi kabisa.
Mi mkongwe. Kitambo hicho.
Kitambo iko.
Up to Samia.
Sio sasa hivi mnaita home theater sijui nini.
Siku hizi mna home theater. Home theater. Home theater nini bwana wewe?
Tari kabisa hiyo. Yaani redio mwanga wake unaenda na midundo na snare. Tari kabisa.
Yes, of course. Of course kumekuwa na mabadiliko makubwa na maendeleo mengi makubwa. Lakini sasa ni jinsi ya kuishi nayo ama kuyatumia kutusaidia.
Oh yeah.
Of course maisha ya kidigitali ni mazuri, lakini kama tu utakuwa unayatumia kwa faida yako na faida ya jamii yako kwa ujumla.
Hatari.
Bwana. Haya ilikuwa ni maneno ya pembeni. Acha nikupashe maneno ya Rama Dee.
Oh yeah.
Bwana, licha ya mwanamuziki huyu Rama Dee kuishi ughaibuni kwa muda mrefu sana bwana, unajua. Lakini sasa haachi kabisa kujifunza kuendana na soko la sasa kwenye game la muziki wa kizazi kipya Bongo.
Hatari sana.
Rama Dee.
Kwa sisi utamaduni wetu, mimi nikijionyesha najua sana vitu vingi kuliko wewe, inawezekana wewe ukoona jamaa vipi? Kama unasema una talent, onyesha talent yako, na kuna watu kweli wana talent kweli kweli. Yani sisi kitu ambacho tunakipigania sasa hivi hapo, unaona artist wengi ni watoto sasa hivi wa miaka 18 ndo wapo juu sasa. Sasa ile ndo generation ambayo sasa hivi wanaipa kipaumbele sana. Yeah, so kwa mfano hapa Tanzania sasa, kama kuna msanii ambaye anachipukia au ana mdogo chipukizi, sasa wao wanatakiwa kuwa na discipline kufika sehemu ambao wanataka, sio kujifananisha na artist ambao wameshatangulia, kwa sababu sisi tumepitia njia ngumu, yani za mkato mkato, ngumu, mikiki mikiki. Wao sasa hivi wana nafasi kubwa nzuri ya kuweza kufikisha kazi zao. Kuna Facebook, Twitter, nini, unaweza kutangaza kazi yako na ikafika. Kipindi hicho sisi zilikuwa hamna, na unategemea labda radio station mbili tatu ziweze kufikisha sehemu fulani. Kwa hiyo nafikiri ni kitu kizuri kwa wao kuangalia hii opportunity ya kuweza kuwao kuvuka kufika sehemu nzuri.
Oh yeah.
Ameendelea kuimwagia mashavu ama kuitupia shoutouts za kutosha digitali.
Oh yeah.
Ulimwengu wa digitali bwana umekuwa of course na mchango mkubwa sana kwenye kazi za sanaa duniani kote, ulimwenguni kwa ujumla.
Oh yeah. Okay. Da, bana, game of course mziki una raha yake kubwa sana. Lakini ukiwa na nyanzo nzuri kabisa, kwa maana ya zile nyenzo, nitaka nimaanishe hivyo, ukiwa na nyenzo nzuri Basi inakuwa simple kuifanya.
Okay. Nimekuelewa, we bandika tu.
Bandika.
We bandika tu.
Unyade. Kila kitu fresh yani. Oh,
Hatari sana.
Noma.
E bwana, mimi sina la ziada katika The Splash ya Ebony FM. Nikushukuru sana kwa pamoja nasi. Hivi ndivyo nimepigia mstari siku ya leo. Niko na Mr. President. Endelea tu kutufollow kwa mitandao yetu ya kijamii hususan Instagram kaandika neno Ebony Digital. Pia unaweza kunifollow mimi kaandika neno Lusako underscore.
Oh yeah.
Yeah, katika hii nyumba na Mr. President.
Bana, imekaa sheshe la kinoma noma. Mimi naitwa Chris B the Entertainer siku Yeah!
Entertainer siku.
Dunia imekubali au inaendelea kukimbizana?
Tuendelee kupiga makelele.
Bana, pamoja sana bana yetu, au sio? Yeah. Okay, bana, nitaendelea kukujuza zaidi na zaidi michongo kibwera kupitia The Splash ya